Mtazamaji, baada ya kumalizana na mzee Mwaipaya OG, sasa nipo na Mgosi wa Ndima kutoka pale Handeni. Mgosi wa Ndima leo ameandamwa sana, maneno mengi na ndevu leo kapunguza kidogo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha. Kitu cha pili, unajua
Kijiwe leo kimekuwa kigumu, Mgosi wa Ndima.
kijiwe kimekuwa kizuri.
Masimango amezidi.
Sio masimango kwa sababu sisi tumeweka njia. Kwa hiyo wao wamepita njia ile ile.
Leo hakuna rangi ambayo tutaacha kuiona.
Hatuwezi kwa sababu sisi tuliambiwa wamecheza fainali, lakini tunavyoona inaonekana asilimia karibia 90 hiyo fainali hawajashuhudia. Kwa haya tunayoyaona.
Lakini sasa mmeshuhudia.
Sasa ndo tunashuhudia nao wanavyoonekana. Mimi nawapongeza Bwana Salumu.
Na Mgosi wa Ndima umeumia.
Mimi nawapongeza, lakini kidogo kwenye nafsi naumia.
Lakini umeumia Mgosi wa Ndima. Sio kidogo sana.
Yaani naongea ukweli. Umenipata? Kwa sababu leo hii
Sio kidogo sana umeumia Mgosi wa Ndima.
sio sana. Mimi mtu wa football ndio maana nimekuja hapa. Walioumia kabisa ambao sio watu wa mpira hapa hawezi kufika. Kwanza cha kwanza mimi nakwambia hicho Salumu. Mimi ni mtu wa football. Na ndio maana siku ile tulikaa juzi hapa. Ukaniuliza unampa Simba asilimia ngapi, nikuambiaje?
55
Mudi Makawila alisema anawapa ngapi? Alisema 50.
kwa 50.
Leo Mudi yupo hapa. Kwa hiyo mpira ukiuangalia unaona kabisa Simba alikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa sababu hii kauli mimi nimesema karibia wiki mbili zilizopita kwamba Simba njia alizopita ni ngumu.
Kumbe Simba amepita njia ngumu eh?
Hii njia hii. Simba njia alizokuwa anapita wakati huo anaishia robo, si robo, ilikuwa ngumu sana. Ila hii njia hii ilikuwa nyepesi. Al Masry, Stellenbosch, si Constantine, Faction, mtu kashai kuvana na kina Al Ahly, Esperance huko akina nani, Wydad. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii njia Simba asingefika hapa, sijui angekuwa anasema nini.
Orlando.
Hata viongozi sidhani wangesema nini kwa mashabiki zao na wapenzi wao wa Simba.
Lakini Mgosi wa Ndima jana Simba kashikilia bomba kweli kweli pale South Africa
Na mimi namsihi kitu kimoja, Simba jana hajazuia. Mechi inatakiwa Simba azuie ni hii inayokuja.
dhidi ya RS Berkane.
RS Berkane, wale watu wanapiga mpira Sheikh. Kwa sababu hii miaka mitano ambayo anasema ikapata renki ya nafasi ya 4, yeye kapiga fainali 4. Kwanza mimi naweka takwimu sawa, watu wa Simba walijue. Berkane 2020 bingwa yeye. 2020-21 bingwa yeye. Kaja kapiga fainali hii ya Zamalek ndio katolewa, tumeona hapo. Lakini ikafika tena ya 4. Kwa hiyo Simba atakiwa awe makini sana, mpinzani anakutana naye ni mpinzani ni mgumu.
Ni mgumu kweli kweli
Morocco kashamaliza ligi, kashakabidhiwa ubingwa wake pointi 12, tena kuna nini?
ubingwa wake.
Kwa hiyo Simba wasisherehekee, kwa sababu mtu anayekutana naye huenda ndio mechi ngumu hawajawahi kukutana nao kwenye mashindano haya. Ndio hii ya mwisho.
Lakini walishawahi kucheza pia na hao hao RS Berkane.
Walitunguka kule chuma mbili, hapa walishinda moja. Tulikuwa mashahidi. Hapa walishinda moja, kule wakaenda kachukua miche miwili. Na Berkane ile kwa jitafuta. Nakwambia kweli.
Berkane ile ilikuwa inajitafuta.
Wewe Berkane hii ninayokuambia mpaka inafika fainali. Mechi aliyofungwa ni ile ya jana goli moja.
Sasa Berkane ile unasema ilikuwa inajitafuta, na Berkane ile ile ndio ilienda kuchukua ubingwa wa kombe hili la shirikisho.
Hii sasa bingwa wa Morocco huyu. Huyu anafanya maandalizi ya kwenda kucheza Champion League.
Wanasema Berkane huyu amechukua ubingwa pale Morocco baada ya timu ya Wydad Raja wanaonekana wakiwa ni dhaifu sasa hivi, wakiwa nao wanajenga timu zao.
Raja udhaifu wake uko wapi? Raja kaja hapa kamtia mtu miche mitatu, kule kamtia mitatu miguu.
Sasa hivi wanajenga timu.
Kwenye nini? Wala hawajengi timu. Ligi yao ni kubwa, ni bora. Umenipata? Ukiangalia unajua sisi ligi yetu ya Tanzania, sisi tunasuasua kwa sababu gani? Ukiangalia timu zenye upinzani ni chache. Wewe leo Yanga anajua kabisa mimi mechi yangu ngumu ni Azam ya Simba, kidogo Singida. Simba naye anajua mechi yangu ngumu ni Yanga, ni Azam, Singida kidogo. Lakini waliobaki ni kwenda kuchukua pointi. Sasa hivi sisi wananchi tumeshinda michezo mingapi? 23 plus. Bro, huku tumeishia makundi. Huku kwenye ligi mechi 26 umeshinda mechi 23. Umeona mpira ulivyo? Kwa hiyo ukiangalia wenzetu ligi yao ni bora. Hata sasa hivi ukiangalia msimamo wa Morocco, sidhani kama Wydad anaweza kashiriki tena mwakani hata shirikisho. Yuko nafasi hiyo ya 6 huko. Yaani ana asilimia ndogo tena ya kushiriki, lakini sio kwa sababu ya nini? Wydad yule kachoka, tunasema kwa kule, lakini mlete Tanzania.
Hapa anakuwa bingwa au anagombania ubingwa.
Mgosi wa Ndima, turudi kwenye mechi ya jana sasa. Musa Pimpin Kamara ameonekana kuwa nguzo kubwa kabisa ya ulinzi pale Simba Sports Club kwenye eneo lake la goalkeeping
Musa Kamara jana, mimi naweza nikasema Musa Kamara sio mechi ile tu. Unajua mpira kila mtu ana uangaliaji wake. Musa Kamara toka mechi ya robo finali ndio kaivusha Simba kuipeleka nusu.
dhidi ya Al Masry.
Ukiangalia zile save alizofanya na kuja kutoa ile mikwaju miwili ya penalty, unaona kabisa kwamba ni golikipa ambaye anajua nini maana ya mashindano yale. Na hata jana yule mimi naweza nikasema ndio man of the match. Kwa sababu kipindi Simba inashambuliwa na pressure, yeye anaupoza mpira, mwamuzi anaenda anajua kabisa, kwa sababu yule kacheza nchi za kula na wajua. Hata sisi magolikipa wetu wa huku wengine wa Tanzania, umeonipata, mtu anaweza kaona kabisa goli mtoto ni mmoja huyu. Usitukane majirani. Muona pale vile ndio imeenda kutusaidia. Kwa upande mwingine kwa Watanzania pale, lakini pale ingekuwa ndio unacheza na Al Ahly, unacheza na Zamalek, ile jua haiangaliwi. Watu wanaweka kati moja moja, mnaenda tena ngome inaendelea. Lakini ukiangalia Musa Kamara jana ameibeba Simba vizuri mno. Kwa sababu jana Simba mimi naweza nikasema 90% ya ubora wao jana walicheza kama 70 kushuka chini. Kwa sababu sio kwamba Stellenbosch waliwazidi sana Simba, ila Simba wao wenyewe hawajaamka sana vizuri, kwa sababu Simba kama unavyoona kwa nkuvae kwenye hapa lazima kidogo niwapige nyundo. Unajua timu ishakuwa ni ya mtu Mpanzu Kibu. Hawa watu mtu mmoja wawili kwenye gemu kupotea ni rahisi. Lazima wacheze kitimu. Halafu kuna kitu kingine walikuwa wanakifanya makosa makubwa mno na akiyafanya kwa Berkane. Mimi nakuapia bwana Salumu, kombe wanaliacha tena hapa, wanakuja hapa inakuja kukabidhiwa.
Wanaumia.
Swala la kuanzia mpira kwa golikipa na shabuka la bwana yule Hamza, wale Berkane kwa press yao wakifanya vile kule si chini ya miche minne wanachukua. Kwa sababu mpira ule Stellenbosch, unajua kuna kitu kimoja mimi nimewaangalia, wale jamaa striker hawana, ila walikuwa wao kuanzia beki line, viungo na winga zao kidogo za kushoto na kulia wana watu. Lakini pale yule jamaa yule si shombe shombe si mzungu yule jamaa mtu wa kawaida sana, wa kawaida.
Mjongo. New Zealand yule wa kawaida.
Mimi nakwambia yule ni wa kawaida mno. Lakini ukiangalia RS Berkane watu waliokuwa nao jinsi wanavyo press, Simba wasicheze mpira ule pale Morocco, wasicheze mpira ule bro.
Mgosi wa Ndima, siku ya jana VAR imewabeba Simba Sports Club au maamuzi ya VAR yalikuwa ni sahihi?
Maamuzi ya VAR alikuwa 100% yako sahihi. Ukiangalia Kibu Dennis, watu walishangilia wakamaliza wakajua ni penalty. Sisi tukamwambia hii sio penalty.
Na refa aliweka penalti
Na mwamuzi wakati tayari ashaweka, lakini VAR ukiangalia Kibu ule mkono ule jamani, contact ndogo sana. Kibu akajiachia mwili mzima wakati alikuwa na nafasi ya kusogea na ule mpira.
kama jiwe linaanguka kutoka juu
Umenipata? Akaacha. Mwamuzi akaenda, bwana njoo angalie. Akaitwa akaangalia, akaona kweli hii mguso ni mdogo, sio wa kumtoa mtu kwenye njia. Na wale nao akaja wakasema kwa yule nani huyu mchezaji wa Simba kaushika, akaenda akaangalia tena hata sekunde 30 hazijafika. Kaja akasema hamna penalty. Lile goli asilimia kubwa wengi tulijua ni goli.
na mlishangilia
Goli lile ndio lilime. Sasa ndio maana nakwambia kuna home advantage. Goli lile ndio kapata Simba Zanzibar. Kama unataka uongee mpira, goli lile ndio kapata Simba Zanzibar. Mstari umechorwa, akaonekana wachezaji wawili wa Simba wameotea. Lakini mwamuzi katoka pale akaambiwa na official, bana kama wewe huelewi uamue nini? Yale maamuzi uliochukua ya kwanza, wewe ni Wafaransa, bonzu bonzu iko nie savaye savaye kate. Sawa? Kaenda kuweka kati Tanzaniano bon. Tunajua. Si kidogo tu wengine tuna asili kidogo ya Kireno. Sawa? Tumekaa kidogo na Wareno. Ukiangalia lile la jana, ingekuwa ile Stellenbosch ni timu kubwa pale South kama Orlando, bro lisingekataliwa lile.
kama Orlando vile au Mamelodi.
Nakwambia kabisa, lakini VAR ilikuwa 100% kila tukio iliyokataa. Wale mabwana ni waamuzi. Na mimi nilikuwa nataka watu kama wale ndio wapewe hata finali. Sisi tunataka mwamuzi bora, mtu akifungwa afungwe. Hapa kwenye finali hamna mwenyewe, ila ukiangalia kwenye makaratasi RS Berkane na Simba, Simba utampa 40% kuchukua, Berkane utampa 60. Kama utaongea kifootball, lakini kama utakuja kimapenzi utasema Berkane tunamuweza, lakini sisi tunayemwangalia RS Berkane misimu mitano au miaka mitano kucheza fainali 4 na kuchukua 2, na hii ya tatu ya 4 anaweza lolote inaweza katokea. Sio mpinzani wa kumbeza huyo.
Lakini kocha wa Stellenbosch Steve Barker amekiri kabisa kuwa jana walicheza na timu bora barani Afrika.
Simba kwa Stellenbosch Simba ni bora.
Na sio bora, timu kubwa barani Afrika.
Kwa hiyo kubwa bado. Ila ni timu bora.
Kocha mwenyewe Steve Barker mwenyewe kasema kocha.
Salumu kuna ubora na kuna ukubwa. Simba ni timu bora Afrika sasa hivi, lakini sio kubwa.
Sio timu kubwa.
Amini maneno yangu.
Unasema?
Simba ni timu bora sasa hivi kwa nafasi aliyokuwepo, ila sio timu kubwa. Maana wakubwa wote tukiwaangalia wameshanyanyua makwapa. Yaani lazima tukili. Mimi naongea kifootball, unajua watu wengi wa Simba wanashindwa kuelewa mimi ninavyoongea. Lakini wenye akili timamu wakikaa baadaye watajua kwamba huyu bwana anaongea football.
Kwa hiyo timu kubwa zilizobeba ubingwa. Timu
Zile ndio timu kubwa. Ukisema magiant wa Afrika, Simba huwezi kumuweka. Yaani huo ni ukweli, ila kwa sasa hivi ni timu bora.
lakini nafasi ya 4
Nafasi ya nne hapo mimi nakataa. Na hapo ndio nilikuwa nataka nimjibu mzee Malinyi, nimalizie watu nao niwape nafasi wengine. Namjibu mzee Malinyi, namjibu mzee wangu Mwaipaya. Simba aliwekewa maximum akiwa bingwa wa kombe hili la shirikisho, atashika nafasi ya 4. Lakini Simba ana wapinzani hawa.
wawili.
Jamani watu wa Simba mnisikie. Nyinyi mnashabikia Simba tu. Hamfuatilii mipira, hamfuatilii takwimu. Mimi nawapa takwimu ili mkapate kubishana vizuri vijiweni.
Wape takwimu Mgosi wa Ndima.
Simba ana wapinzani wawili ambao wanafukuzana nao sana.
Nani na nani?
Wa kwanza ni RS Berkane na Simba amepishana pointi hii ambaye anacheza naye finali.
Ambaye anacheza naye finali.
Mtu wa pili kafanya surprise ni Piramidi. Leo hii uniambia Simba uko nafasi ya 4, Piramidi kaenda kutoa ubingwa klabu bingwa barani Afrika. Sheria kanuni ya kwanza ili ukacheze klabu bingwa ya dunia, kwanza wewe bingwa mtetezi wa huko klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kama Piramidi akichukua yeye moja kwa moja National ataenda kuwa nafasi ya pili, au Mamelodi atakuwa nafasi ya pili, National ya tatu, Esperance Tunis ya nne, kutokana na pointi zilizokuwa na Tunisia ni nyingi, Simba hawezi kuzifikia kwa msimu huu. Cha kwanza. Kitu cha pili, RS Berkane ana pointi 42 ambaye yeye naye kafika fainali. Kwa hiyo akichukua ndoo Simba anashuka. Kwa hiyo watu wa Simba wasiseme kwamba ile renki iliyotoka sisi moja kwa moja tunaenda. Kuna watu wanatakiwa waombe njaa, mmoja wapo akiwa nayo wao wenyewe wampige Berkane wachukue kombe, alafu Piramidi apigwe. Umenipata? Akishapigwa Piramidi kwenye lile kombe, basi Simba anakuwa anashika nafasi ya 4. Lakini endapo Piramidi akawa bingwa, Simba akaukosa ubingwa kwa Berkane, brother, nafasi ya 4 hayumo. Kwa sababu hicho ninachokwambia mimi, watu waliokuwa na pointi wanaomsogelea wapo pale fainali wote.
Mgosi wa Ndima, na wewe umetinga nusu finali pale Zanzibar, uko Pemba kwa uwanja wa Gombani pale.
Anaweza lau Mapinduzi hajui mpira.
Kombe la Muungano ile.
Kombe la Muungano hajui mpira. Unajua mashindano yote yanaandaliwa. Watu wote kwenye mashindano wanagombania. Mfano sisi mwaka jana tumeona tushachukua ligi, tushachukua FA, tushachukua Shield, tukaona mwenzetu hana chochote alichokuwa nacho. Tukamwambia Simba nenda kachukue. Kwa hiyo sisi wana Yanga,
Na yeye mwaka huu kakwambia ndugu yangu na wewe nenda kachukue.
mimi sio nachukua vyote. Yaani mimi
Mwaka jana Mgosi wa Ndima simwambia ndugu yako na wewe bwana nenda kachukue.
au mimi kwa shatangaza.
Na yeye mwaka huu kakwambia bwana ndugu yangu mimi nipo kimataifa huku na wewe nenda kachukue.
Mwaka jana mimi nilikuwa sio kimataifa, wote tulitolewa hatua moja robo finali, lakini mimi nikasema bana wewe mimi nikienda huko wewe utatoka kapa. Nenda huko kapambane na watoto wa kina Azamu nani ukachukue, na kweli kachukua. Kwa hiyo mashindano yale sio ya kuyadharau, kwa sababu sisi tushakubali kwamba tushatolewa na zilikuwa timu kubwa na nyingi na zimetolewa. Kwa hiyo kwenye mashindano yote mnavyoshindana, asiyekubali kushindwa bro sio mshindani. Sisi wananchi tumekubali msimu huu tumefeli, tunajipanga na msimu ujao. Na imani huu uliopita tumefeli, tutajipanga na msimu ujao kimataifa.
Msimu huu nyie wananchi msimu huu mmefeli.
Yaani tunakiri tu, kwa sababu mpira sio kusema kwamba uongee uongo wakati unaona kabisa wewe umetolewa. Umenipata? Kweli tulikuwa na quality ya kutupeleka hata nusu finali, lakini kwenye mpira quality na matokeo na uhalisia uwanjani ni vitu vinavyokuwa different. Kwa hiyo ukiangalia sisi msimu huu tutapambania hivi vikombe vya ndani mpaka sasa hivi. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, Yanga ndio pengine ndio timu ya kwanza kukata tiketi ya kwenda klabu bingwa mwakani msimu ujao, kwa sababu pointi zake Azam sidhani kama anafika, Singida sidhani kama anafika, kwa hiyo anaweza fikia ni Simba. Kama ni Simba tayari Yanga tiketi ya kwenda klabu bingwa tunayo. Kwa hiyo mimi nawasihi Simba wasifurahi sana na hii furaha wanayoiona leo, Ila waangalie kwamba ili kombe sisi tumelikosa hapa 2023. Tulimaliza maneno, tunachukua ndoo, tukapigwa hapa. Naambia Simba, mpinzani mnayekutana naye huenda ndiyo mechi ngumu ambayo hamjawahi kucheza kwenye mashindano haya.
Mgosi wa Ndima, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana Salumu, mimi almaarufu Madevu wa Mwembe Yanga. Alafu mzee Mwaipaya mimi nataka kidogo nimsii. Hapa ni Mwembe Yanga. Hapa ni Mwembe Yanga, sio Mwembe Simba.
Wala sio mwembe makundi.
Wala sio Mwembe Makundi. Hapa ni Mwembe Yanga.
Shukrani.
Nimemaliza, asante sana.